Councillor Nathan Wasama Masai, tunahitaji tuweze kuelewa ni pesa ngapi zinatoka kwa KeNHA, ngapi zinatoka kwa KURA, ngapi zinatoka kwa hii ya KeRRA. Tukijua hizo pesa zote kama zinakuja kila mwaka, kama ile ambayo tumepewa inakuja 70 million every year from 1999. Ukipiga hesabu ni mabilioni ya pesa na hatuoni mahali hiyo pesa inaenda. Jinsi ambavyo tunaendelea, tunahitaji tuweze kufanya kitu inaitwa social audit, tuweze kupewa kibali na uwezo without intimidation from elected leaders, ya kwamba tukiuliza kitu wanasema nani amekutuma, nani amefanya hii. We have right, we elected them and we have to ask them to give us answers.
Majina ni Petronila Komu na tunaomba Mount Elgon pia ipate maendeleo kama sehemu nyingine za Kenya. Katika Elgon Ward tuko na barabara kadhaa ambazo ziko na shida na tunaomba wafadhili wetu kama ni county government ama ni national government, tunaomba watutengenezee barabara iliyo njema. Haswa drainage system ni mbaya katika Elgon Ward.
Naitwa Michael Maruti. Lazima tupate kitu ambacho sisi tulichagua viongozi watufanyie. So mimi nahakikishia watu wangu wa Mount Elgon kuanzia leo msafara ni ile ile na punda amechoka na lazima hiyo punda atafikisha mzigo.
Mimi naitwa Robin, natoka Chepyuk. Tumekuwa tunaenda kwa ofisi ya KeRRA, wengi wamekuwa wanatoroka kwa ofisi, lakini leo tumeongea ile kitu tutakuwa nakuja kwa ofisi yenu ni ile kitu tunajua. Huenda maybe mlikuwa mnasema hiyo wakati hatukuwa najua, lakini leo tumekuja. Sasa tukikuja msitoroke.
Hatuna chuki na any leader. What kitu ambayo tunachukia about our leaders is how they are driving the economy of the mountain and how they are propagating their issues.
Hiyo mambo ya kutishia ati Gen Z wa Mount Elgon ati hawana nguvu. Hapana, Gen Z, we have a right to demonstrate, we have freedom of speech. Lazima tuzungumze, tuone tunaelekea wapi. Mtuonyeshe vitu waziwazi, hii barabara mmekamilisha, hamjakamilisha.
Kwa majina ni Chris Kipsang from the national government. Because Mount Elgon is a unique place, so we request KeRRA and other agencies that supports construction of roads that Mount Elgon should be considered through affirmative actions. The other issue that should be looked on is this act, the Road Boards Act of 1999 that was reviewed in 2007. That act is unconstitutional because it doesn't really reflect what the new constitution states. This act gives the MP the power of oversighting, representing, at the same time implementing projects. For us, we are calling upon the National Assembly and the Senate to review that act, or someone should move to court to really, really institute a legal case over this act, because for us it is unconstitutional, because it really goes against the spirit of separation of powers, where an MP should just legislate and represent the people. The issue of implementing projects should be left to the executive.
Naitwa Peter Kiteno. Kwa mara tatu pesa imekuwa ikitengwa kwa hiyo barabara, lakini hakuna kitu imefanywa. Ya kwanza ilikuwa ya security, wakati Matiang'i alikuja Chepyuk akasema anaweka pesa, na sisi tuliona ile kampuni ya Chinese wenye walikuwa wakitengeneza barabara kuu walikuwa wameanza, lakini vile walisimamisha hiyo barabara wakasema wanaenda kwanza kuanzia pande ingine, lakini watakuja kumaliza. Hiyo iliishia hapo. Mara ya pili 2018 hiyo barabara iliwekwa tena tenda na KeRRA, hiyo haijaonekana, hakuna kitu ilifanywa. Alafu hii ya juzi sasa ya 2023 financial year 2023 2024.